Nikukaribisha kwenye Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu na hizi ni durusu durusu. Pia Sambaza Ufahamu tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na Pinterest kwa jina la Sambaza Ufahamu Tanzania, YouTube Sambaza Ufahamu Online TV, ambapo usisahau kusubscribe. Leo tutakuwa tuna durusu durusu hapa na Focus Picture Designer kutoka Masasi, akiwa ametinga kwa mara ya kwanza katika studio za Sambaza Ufahamu Online TV. Usahau kusubscribe na baada ya mapumziko mafupi tutakuwa hapa tukidurusu durusu. Karibu sana. Hizi ni durusu durusu za historia. Naam, kama hivyo alivyokujuza kwamba tutakuwa tuna durusu durusu hapa na Focus Picture Designer kutoka Masasi katika studio za Sambaza Ufahamu Online TV, na Focus Picture Designer ni huyu hapa. Bwana, karibu sana kwenye studio za Sambaza Ufahamu Online TV.
Ya, mimi niseme asante sana ndugu mtangazaji, mzee wa durusu durusu.
Ndio.
Nimefurahi sana leo kukutana na wewe brother.
Ndio, karibu sana.
Haya, asante sana.
Naam, ni mara yako ngapi kwanza unafika Lindi?
Lindi naweza nikasema mara yangu kama ya tatu hivi. Kuja katika mji wa Lindi, nilikuja katika nyakati tofauti tofauti. Nyakati tofauti tofauti sana.
Ndio. Naam. Tuanze na kwanini Kilwa. Naona kama umekuja na ticket kabisa hapa za kwanini Kilwa Tour, Focus Tour. Kwanini Kilwa imekuja Lindi sasa hivi, kwa maana umekuja kuwaambia nini watu wa Lindi sasa hivi?
Kwanini Kilwa? Ni kwanza niseme ni tour ambayo ya kipekee, ni tour ambayo ni kubwa sana. Na katika uzoefu wangu wa kuandaa tour, kwa sababu tunapenda sana kusapoti vivutio vilivyokuwepo katika wilaya zozote au mikoa yoyote. Lakini mwaka huu tumeangazia kwanini Kilwa. Kilwa ni ambaye inapatikana ni Lindi. Lakini tumekuja kupata, tuna historia kubwa sana katika mji wa Kilwa. Tumeambiwa hatuwezi kuijua Tanzania bila kuijua Kilwa. Yaani nusu ya Tanzania ipo Kilwa. Na huwezi kusema katika kwenye maisha beach zilizokuwepo Kilwa, historia zilizokuwepo Kilwa, yani ni mambo mengi sana kama nilivyoelezea siku zile kuja kusema kwamba Kilwa imetawaliwa na zaidi ya mataifa manne ambayo ni Wajerumani, Wareno, Waarabu pamoja na Waingereza. Kwa hiyo sasa unajiuliza Kilwa kulikoni? Na unaambiwa tena kwamba Kilwa ni ndo mji wa kwanza kupata ile tunasema dola kabla ya Marekani. Sasa unajiuliza kwanini Kilwa? Kwa nini maswali mengi ambayo tulikuwa tunajiuliza na mimi ni kama kuipa jina kwanini Kilwa ili nipate title nzuri ya vijana wangu twende Kilwa tukajifundishe. Ambayo ni Kilwa inapatikana ni wapi? Ni Lindi.
Kupitia durusu durusu, Focus Picture ametisha sana. Na jambo kubwa ambalo anapenda nizungumze ni kwamba utalii ni wetu sote. Twende tukasapoti utalii, twende tukaangalie, tukajifunze na vitu kama hivyo ambavyo vinapatikana kusini mwa Tanzania kupitia tour hii inayoitwa Kwanini Kilwa. Sasa unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Tuwaambie Watanzania hawa ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wanapenda wakufuatilie pia.
Na kwenye mitandao ya kijamii mimi kwa sasa hivi najihusisha na sehemu tatu tu. Focus Pics utanipata kwenye Instagram. Sawa, ukienda Facebook andika Focus Plan Job utanipata. Lakini pia mtandao mwingine inayopatikana ni WhatsApp. WhatsApp napenda sana mara nyingi kuchati sana. Kwa WhatsApp utanipata kwa 0778 090604. Hiyo unaweza ukanipigia au WhatsApp, kila kitu kimekamilika.
Naam, tuambie Watanzania, waambie Watanzania kuhusiana na neno lako la mwisho kupitia kipindi chetu cha durusu durusu za historia ambalo wewe unadhani sasa hivi ukiwa ukizungumza na Watanzania watakuelewa katika muundo huo. Karibu.
Nikiwaambia katika Watanzania wenzangu kwamba naweza nikakwambia kwanini Kilwa, naweza nikakwambia tutakuwa na nyama choma au samaki choma na nini. Najua nyumbani unakula samaki choma, ila huwezi kula samaki choma utake kula Kilwa, maana tutakula Kilwa zaidi ya watu 50 au zaidi ya 50 na huko. Sawa, nimekupiga tikitaka ya kwanza hapo. Lakini pia umeenda kuogelea kila siku Lindi mtu unaogelea na nini na nini, lakini utapata utofauti wa kuogelea na jumuiya ya watu wengi na pia kukutana na connection tofauti. Na pia utaangalia yale madhabahu ambayo yaliokuwepo katika boti ambayo ya kiserikali na nini. Yaani kwanza vision utakuwa naye na jumuiya ya watu ambao ndio unapata kitu kizuri. Ndio maana mimi hata niliposema tunaenda Lukwika Lumesule, watu wengi walikuwa wanategemea sasa mimi naenda kuona nyama, lakini mtu mwingine anakwambia yeye amependa picha tu za kule. Na nina wadau wako wengi ambao waliokuwepo, mtu anaomba Focus nakuja Kilwa kwa niaba ya boti tu, Kwa niaba na majo yangu ya kuogelea yale niwe nayo. Kwa hiyo unapata vitu viwili tofauti tofauti ambazo sisi mtaani tunajivunia sana katika wapenzi wa picha, wapenzi wa kutalii. Kwa hiyo mimi niwaombe tu support, utakuja kupata vitu tofauti zaidi ya hivyo ambazo sisi tunakuwa na michezo tofauti tofauti tunaenda nayo kule. Tutabeba basketball, utabeba sijui karata, bao na nini, draft, vyote vinapatikana. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti tour za kwetu sisi. Kwa hiyo tunakuwa tunajipanga, tuko vizuri. Ni hilo tu.
Bwana, kupitia Sambaza Ufahamu Online TV, pia durusu durusu za historia. Sina la ziada, mengi yameyazungumza Focus Picture leo kupitia durusu durusu za historia. Tukutane wakati mwingine kwenye vipindi vyetu kupitia platform zetu za Sambaza Ufahamu Digital kama vile Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na Pinterest kwa jina Sambaza Ufahamu Tanzania, YouTube Sambaza Ufahamu Online TV, ambapo usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili tuweze kusogea sogea zaidi. Mpaka wakati mwingine. Hizi ni durusu durusu za historia.